Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين ومن تبعهم من المؤمنين والمؤمنات وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ndugu zangu katika imani, awali ya yote kuzipeleka tahmidi zilizojaa sifa ya anayestahiki kusifiwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala na amani zimfikie mwalimu kipenzi cha Allah, mpendwa na wanadamu, Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Hakuna budi ndugu zangu, kwa fursa hii kuwahusieni katika suala zima la kuweza kutambua katiba ya Allah inahitaji nini, na katiba hiyo hiyo kutambua haitaki nini. Ndugu zangu, kwa idhini ya Allah, kwa kuwa ametuchagua mpaka tumefika hapa, sisi tulio kuwepo ndani ya msikiti na hao ambao Allah pia atawachagua kufika, wao na sisi tutaishi katika maudhui ambayo inasema man humul munafiquna wa man huwa raasuhum. Ijumaa yetu ya pili ya katika mwezi wa Shawwal tutayaangalia yale ambayo ni mavuno wananufaika watu waliojibebesha mzigo wa unafiki. Pia hivyo hivyo, ikiwezekana kama hayo hayatokuwa manfaa, basi kama yupo muhusika, nikianza mimi, hizo sifa ambazo zitakazozungumzwa, inawezekana hata mimi mwenyewe ni muhusika. Maneno ya Imamu Ali aliyesifiwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Muhammadu alisema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Muhammadi ndiyo mji mzima, mpaka sebule ya Muhammadi ni elimu tupu. Kila chumba cha Muhammadi ni elimu tupu, ila nyumba hiyo ina milango au ina mlango. Mlango wa nyumba hiyo ni Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, hiki kitengo kimewatafuna mabwana wakubwa na mpaka wale wasiokuwa na sifa ya ubwana ukubwa.
Iki kitengo tunachokisema kinawahusu wenye sifa za kuonekana wao ni alim fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala, ili ikamilike Qur'ani iwe ni kamili, ipo ni nzima, ndani ya Qur'ani hiyo kuna Suratul Munafiqun ambayo makasidi yake sio kama isomwe kama ni ladha watu waburudishwe. Makasidi nzima ya Qur'an ni chombo ambacho kimekuja, lengo ni kubadilisha ahwali katika maisha ambayo wanadamu tayari wameshayazoea maisha hayo. Ndipo alipoletwa Muhammad awe ni msaada kwa watu ambao tayari wana machaguzi ya maisha ya nafsi zao. Man humul munafiquna, tumewazungumza wanafiki, hakuna haja ya kuwatambua, na kama twataka tuwatambue wanafiki ni watu wa sampuli gani? Hao wanafiki ni watu gani? Almunafiq, wanafiq, mnafiq man katama alkufra, ni yule ambaye yuko tayari akauzuilia upingaji wake, ukafiri wake, wa adhhara al-iman, akayaonyesha mapenzi kwa ndugu yake au kwa ndugu zake, kwamba fi qulubihim maradhun, wao hata kama wana imani pamoja nanyi, lazima mtafikia sehemu mtaachana tu, lazima muachane nao. Qur'ani inatusomea tarehe za mwamba mmoja mheshimiwa kwa maksudi tu, hizo sababu zitakazosemwa zisemwe, lakini kwa maksudi tu alitaka maisha yake aendelee kuitumikia dunia. Hakuhitaji kubadilisha kuifata sera ya mambo mapya yaliyoletwa kutoka kwa Allah, lakini kupitia Muhammad. Allah yasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idha jaaka almunafiqun, ay idha ataka ya Muhammad, Muhammadi utafuatwa wewe pindipo atakapokufuata. Wa hadharu fi majlisika, na huyo ambaye atakayekufuata atakuwa na anakusikiliza katika darasa zako. Ka Abdillahi bin Salul wa ashabihi, tukimtolea mfano Abdallah bin Ubayya bin Salul, utakuwa naye kwenye darasa zako pindipo pale utakapokuwa unawapika waumini waendelee kuimarika, yeye atakaa kwenye vikao vyako, yeye ana jopo lake, ataliwakilisha jopo lake kwa kusema nashahadu innaka la rasulullah, tunakiri sisi kwamba wewe Muhammadi hakuna chochote ambacho chaweza kutengenezeka Watu wakaaminishwa kwamba we Muhammad umezukazuka tu. Wewe ni mtume kweli wa Allah, wewe umetumwa na Allah kwa dhati kabisa. Yaquluna bialsinatihim nifaqan wa riyaan, anachokisema Abdallah kwamba moyoni hakipo, anasema badali ya kile ambacho kwamba Muhammad akikisikia ataliwazika, ataamini kwamba hiki kinachosemwa na huyu mja wa Allah yuna mabadiliko tayari. Sera ya kalma ya la ilaha illallah imeshamtafuna, bimaana ashakuwa ni Muislamu huyu. Ma laisa fi qulubihim, hayo yaliyosemwa siyo yaliyomo katika vifua vyao. Hicho kinachosemwa na huyo msemaji kasema kwa nje tu, man katama al-kufra, ubaya wake hapendi kuonyesha kwamba mimi ni mbaya. Wa adhhara al-iman, uonyesha mapenzi, uonyesha kicheko, uonyesha furaha, ukuaminisha kwamba wewe na yeye uko pamoja naye, lakini kumbe ana mipango chini chini, ataendelea mpaka mwisho wa siku anakutilia mchanga kitumbua chako hakiliki tena. Hao ndivyo walivyo. Kama Allah kawaona wanaowakilisha kusema aliyoyaona Allah, kosa lao liko wapi? Zipi sababu ziwafanye hawa walaumike? Ni ikiwa wao ni mawakala tu, wanawakilisha habari za alimul ghaibi wa shahada. Yote hayo ni maisha ambayo basi sisi waumini twaweza kuwa tunaswali maisha ya vipindi vya swala, tunadiriki mambo mengi, lakini kumbe hatuko pamoja. Na haya ukifuatilia tarehe ya Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, fuatilia kisa cha vita vya Uhudi, pale ndani yake pia kuna ibara. Pale ndani ya kisa kile kuna ibara. Qala Abu Suudi, miongoni mwa maimamu na wao mmoja akasema, akadu kalamahum bi inna wallam, ufundi wa wanafiki kudhibiti maneno yao, lazima akumwagie sifa. Atakupa sifa, waweza lewa ukaamini kwamba huyu bwana akakusifia sawa sawa. Waweza kumuona kwamba yeye, wewe na yeye gari lenu ni moja. Waweza kumwamini kwamba chombo chenu nyinyi ni kimoja. Waweza kumwamini kwamba nyumba yenu nyinyi mnayolala ni moja, mnaishi nyumba moja. Anakumwagia sifa nzuri nzuri, hizi zinazotoka hapa mdomoni ni tamu zote, lakini zilizobakia huko moyoni, huko kifuani, haziungani mkono na alichokisema. Waraasuhum, na mkuu wa wanafiki, kiongozi mkubwa, mtawala wa hiyo sekta, Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah ndiye kiongozi mkuu. Kama karne zetu hizi watapatikana wanafiki, mkuu wao tayari ameshahifadhiwa kwenye mwanandani. Hivi ni vitu ambavyo kwamba twaathirika. Hata leo chukua sekta za duniani, sekta yoyote yenye makamu ya juu, akafa yule ambaye yuko juu, Ni lazima atafutwe mtawala mwingine kwenye kiti kile akae. Sasa inawezekana kiti alichokiondoka Abdallah bin Salul huenda ikawa kiti hicho mmekalia mwenyewe. Kama si mimi basi kuna mwingine naye kakikalia hicho kiti. Allah hakuna sehemu yoyote aliyoamrisha fanya kwamba hakuona wewe ukifanya utanufaika na nini. Na pia huyo huyo Allah alipokuambia usifanye, pia sio kama yeye ajui kwamba baada ukiacha hicho, wewe baada ya kuacha hicho unapaswa kupewa nini. Maisha ya duniani tunapenda kupongezana baadhi hata ya mambo ya dunia tu. Sasa iweje Allah akuambie fanya wema alafu asikupe tunzo? Acha uovu alafu Allah naye akuache bure? Allah akawaambia hawa watu ambao walioyapendelea maisha yao kwamba unafiki kwao ndiyo dili, wasipokuwa wanafiki kwamba hawawezi kuishi, hawawezi kutengeneza maisha. Allah anasema innal munafiqina wal munafiqati, ikiwa joho hili la unafiki limebebwa, awe aliyelibeba ni mwanaume au mwenye sifa ya unafiki pia akawa ni mwanamke, fi darkil asfali minan nari, viwango vya moto vinajitegemea na saizi zilizowekwa zina nguvu zake. Yeye atakwenda kwa kule chini kabisa katika sehemu ya kupatikana zile kuni, alafu hao wengine nao watafuata. Sasa kusomwa tarehe hii sio kwamba watu waone kama magazeti, wasoma gazeti alafu walieka, alafu linakuwa na habari nyingine. Aweza kuja mtu akahitaji chochote ukamsitiri na ukachukua gazeti ukafinikia juu. Hapana. Lengo makasidi ya Qur'ani mauidha, yani ni tathmini ya kile kilichosemwa kwa hadhiri yoyote aliyekuwepo kwenye hicho alichokisikia, afanye tathmini ya kwamba hiki kilichosema na Allah nafanana na hicho kitu ninacho, na mimi ni muhusika. Hutuba hii na mimi leo inanihusu, imenigusa kwa upande gani? Lakini leo hutuba zote mashallah, watu wa duniani wamepiga hatua tofauti na maisha aliyoishi Mtume. Mtume hakuwa hata na kipaza sauti, lakini alisikika. Na kutokuwa na kipaza sauti yeye, lakini pia sisi huku Wazaramu na Wadigo sera za Muhammad zimetufikia. Leo tuna vipaza sauti, watu wanasikia wakiwa mbali, hawarekebishiki. Leo tuna televisheni, mtu anakuwa sebuleni, hakuhudhuria kwenye darasa hilo, lakini linamfata hapo hapo sebuleni kwake, lakini harekebishiki. Tuna lipi tatizo? Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo alimul ghaibi wa shahada, kwa sababu mwanadamu kamuumba mwenyewe na mifumo ya mwanadamu yote ipo kwenye mfumo wake mwenyewe aliyouweka. Sasa kwa nini asimjue ndani na nje, nje na ndani? Ni lazima amjue. A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kwa maksudi ya wanadamu Waweza kukiri kabisa akasema yeye ni muumini, sera alizozileta Allah, matumizi ambayo anatakiwa amtumikie Allah, anaweza kuyakinisha akasema mimi ni mu'min, lakini Allah anasema wama hum bimu'minin. Ile imani anayoitaka Allah kwa huyo anayesema nimeamini, Allah anasema hana imani hiyo alionayo huyo anayemwaminisha kwamba anamkubali, anakuambieni sio imani yake huyo. Sasa haya maisha, afatuminuna bibadhi lkitabi wa takfuruna bibadhi, mtakuwa na uchaguzi nyinyi. Baadhi ya hutuba pia mwaweza kuwaambia viongozi, hutuba za sampuli hizi kwenye msikiti wetu hazina nafasi. Mwaweza kufikia kwenye vile nani levo hizo, mkawa nyinyi duniani mna maisha kwamba kuna hutuba fulani ukifika unasikilizwa, unaambiwa shekhe, leo utatoa hutuba gani? Ukishasema hutuba yangu ndiyo hii, ukitoa tu picha ya ile hutuba unaambiwa shekhe, hutuba hiyo kwa maisha yetu tuletee fitina. Lakini ukizileta sifa ambazo kwamba zinaendana na maisha ya duniani, humu duniani una uwezo wa kutembea misikiti yote duniani na ukawa mpendwa na ukapendeza. Hayo ni maneno Allah kasema. Yote yanaletwa na nini? Ikiwa nyinyi ni kitengo ambacho kwamba ndiyo mawakili wa kumwakilisha Allah subhanahu wa ta'ala, msichague yale ambayo kwamba hayana kibali kwamba yasemwe. Uangaliwe tu utimamu wa huyo ambaye anayesema, ana sehemu yoyote ya mapungufu katika sehemu ya muamala wa akili? La, anao utimamu. Bimaana huyu bado ni mtumishi, anapaswa kumtumikia Allah. Moja ya makamu ya sharia kwamba ili uweze kumtumikia Allah ni lazima akili zako ziwe timamu. Ukipungukiwa na uchache tu wa akili, bimaana wewe Allah anasema kaa pembeni kwanza, sina shida ya kukusikiliza, shida ya mimi nataka niwasikilize walio timamu. Lakini sio utimamu tu, ili mtu aweze kuvuna anufaike na kile anachokisimamia katika sera ya Allah, lazima awe mukallaf, eji fulani aafikie. Mashehe, kwa maisha tulionayo, kazi tulionayo ni ngumu sana, na wakati tulionao twaweza ufananisha ndio wakati sahihi wa mtume kuletwa kwenye maisha hayo ambayo na yeye aliyatumikia. Leo waumini wengi fadhila za kuwafadhilisha mabosi wao wa duniani zimekuwa kubwa sana kuliko huyo mfalme ambaye anamiliki mpaka na hao wanaoitwa wafalume duniani. Ana nafasi ndogo sana. Allah tumempa nafasi ndogo mno kwa kuechelea kwamba tukijishughulisha sana na ibada za Allah, kila wakati tupo kwenye vipindi vya ibada za Allah, tunaona kwamba tutapitwa na maisha. Mpaka leo tumeletewa mitandao, simu hizi, mtu yuko tayari aingie kwenye nyumba ya Allah, lakini kuzima simu yake pia naona hakuna nafasi, kwamba anaamini akizima kuna watu muhimu watamkosa, lakini akiacha oni ikiita anajua mtu wangu muhimu kanipigia. Mashekhe, tuna wajibu kuona nafasi zetu tulizo nazo zinatubebaje kwenye maisha yaliyobakia mbeleni, kwani hatuna muda mrefu sana Tunaondoka mmoja mmoja kama tulivyokuja mmoja mmoja. Na walioisha karne yao zama zao walimaliza. Na sisi uwepo wetu tupo kwenye mkataba wetu. Sasa yana ulazima maisha haya tutengeneze upi usahihi wa maisha yangu. Allah anamwambia Muhammad, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufahau. Wanafiki wakiambiwa, nyima bwana, tumekuoneni vizuri, japo imani mnayo, swala mnazo, lakini kuna kijidosari, kuweni waumini kamili, tekelezeni imani inavyotaka. Anu'minu kama amana sufahau. Watu ambao wameshikamana na ibada, ambao wanaziheshimu nyakati zao, hao wanaonekana kwamba wamefilisika, hata mawazo yenyewe wanayoyatoa sio mawazo ya kiheshima. Akitafuta akiba alionayo ndani anasema sina. Sasa mtu huyu awezaje akawa na mawazo sawa sawa? Huyu ana mapungufu. Lakini Allah ndiye alimul ghaibi wa shahada. Lakini Allah akasema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wakikaa na watu ambao wanaonekana imani zao zimeimarika, na wao pia husema kwamba amanna, na wao hawapingi. Wa idha khalahu ila shayatinihim, lakini wakienda kwa wale wabaya wenzi wao, wapingaji wenzi wao, wakuu wao, qalu inna ma'akum, msiwe na vigezo vya kutuzuilia sisi tukawa na wale waumini karibu, msitutengenezee asbabi kwamba wale mabwana tuwakwepe, emu tuwacheni tukae nao. Baada ya kukaa nao sisi tutasikiliza sera zao. Zile sera zao ndani yake mnaweza kupatikana mpango mzuri ambao una makusudio mabaya kwenu nyinyi mabwana wakubwa. Mtajuaje kama sisi hatuwezi kuwa nao wale? Bimaana mkituacha tukiwa nao wale mabwana wakubwa, sisi tutapata data ambazo zitakazokuja kwenu nyinyi zinazokuhusuni. Bimaana lazima na sisi tuwe pamoja nanyi. Hao wanafiki, yani kwa lugha yetu ya kisasa, wakiambiwa na mkuu wao wa kiimani, wakikaa wanakaa kimya vizuri, na ukiziangalia nyuso zao za tabasamu, na ukiwaangalia akili zao kama wamekuelewa hivi. Lakini sasa ukitaka ujue kwamba hawajakuelewa, maliza hicho kipindi, maliza hiyo khutba, haya waachie masiku yanayokwenda huko, kila mmoja atasema la kwake. Aliyeelewa vizuri hawezi kubadilisha maana. Aliyejidhania ni mimi, kwa sababu katika hiyo sura Allah anasema yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Maneno ya Allah yakisomwa na wakiyasikiliza wao wenyewe wanasema kwa shabaha ya akili zao kwamba hutuba hiyo imenihusu mimi, au hutuba hiyo hiki kikundi kinachofahamika ndio kipingaji pingaji leo kimetengenezewa hiyo hutuba. Haya siyo maisha. Unafaidika na uwepo wa Muhammad kwenye nini? Watu waliomdiriki Muhammad wameletewa dini kwenye wakati mgumu sana.
Akili zao zimeoza kwenye biashara, akili zao wengine zimeoza kwenye masanamu, akili zao wengine zimeoza kwa chochote kibaya kibaya. Na Muhammad akaingia hapo hapo katikati, akafanya mapambano yake kadri ya haja, mpaka mwisho wa siku watu wao wenyewe hawakupigwa upanga wengine. Fikra tu iliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni idhini ya Allah kwamba Muhammad aishi na maisha hayo, watu wao wenyewe walikubaliana kuacha maisha yale, wakafata maisha ambayo sasa wanaelekezwa. Na bado taswira ya maisha haya yataendelea kuendelea kuwa hai madhali makhatibu bado wako hai, wale ambao wana kijinafasi kidogo cha ufahamu kuendelea kuwa hai kwao, ndiyo maisha haya haya ya Muhammadi, kwamba kila atakayefikiwa na hutuba ya Allah kwa kupitia mwanadamu mwenziwe ana ulazima kutengeneza mabadiliko. Sasa wewe ukiona ya kwako inakuhusu wewe, aendelea kuyafanya yale yale mabaya, alafu kufa ndani ya mabaya, umwachie Allah, yeye ni mmalizaji, kashamaliza. Wewe ukifika unahukumika tu basi. Masheke zangu, maisha tulionayo ni magumu, tena hususan upande wa imani. Imani zetu leo sehemu kubwa ni wachache sana ambao wananufaisha au wananufaika. Ibada zenyewe tunazozifanya, tunazoziswali ni za udanganyifu. Twawezaje kuwa wacha Mungu? Misaada yenyewe tunayosaidiana, tafadhili tunazofadhilishana hazina maisha marefu, lazima hapo katikati mtagawana tu, kila mmoja atachukua mkondo wake. Ucha Mungu huo unafikaje? Na ukiziona sura za watu zina bashasha, zina nuru, ukiziona kama zimetimia ukweli, tuna ulazima wa kufata maagizo ya Allah na Mtume Muhammadun. Atakayekataa kwa nafsi yake, Allah mwenyewe atamalizana naye mtu huyo. Moja ya sababu pia inayotusukuma hili, insha Allah wa iza ya Allah, kama atatujalia tena mamlaka ya kuja kupata Ijumaa ijayo, tutakuja waangalia watu ambao wanaotusukuma pia kuzipeleka hizi sifa za unafiki. Japo hatujataja mtu, lakini tutamtaja mtu hivi sasa ambaye amezishika media. Kuna mwamba duniani ameshika media hivi sasa, mashekhe na wao wanamsema vizuri sana. Sasa inshallah kama Allah atatuita tena, kuna mwanamuziki mmoja duniani hivi sasa yuko midomoni mwa mashekhe. Sasa tuje tuangalie usahihi wa mashekhe kumtia midomoni. Imekuwa ni ulazima kwao wao wamtie midomoni, au kuna wananufaika na nini baada ya wao kumtia midomoni Harmonize? Allahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailil alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم.
Wa nafa'ani wa iyyakum 'anil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu sarmada ala an-nabiyyi khayra man qad wahda wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dinil haqqi ghayra mubtadi. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsiyan bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amlik alayka lisanak. Mtume anataka hata kwenye mazungumzo yako usipende kumwaga mwaga maneno. Maneno utakayoyasema yawe na sura mbili, yaiweze kuibeba dunia, unanufaika na nini kwenye maneno yako, lakini baada ya dunia unapata manufaa gani kusema kwako? Au baada ya kusema kwa dunia itoshe tu, lolote utakalolipata akhera liwe basi na kutosha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anna anil khulafai rashidin, khususan minhum Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma ghafir mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma. Allahumma ij'alna mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma. Allahumma ij'alna mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma. Allahumma ihdina bihudaka wa yassir lana fi ridaka waj'alna min alladhina ya'maluna salihati wa la taj'alna min alladhina ya'maluna sayyiati. Allahumma inna dhalluna fahdina wa inna fuqara'un faghnina wa inna dha'afa'un faqawwina wa inna mudhnibuna faghfir lana birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Fadhkurullaha yadhkurkum was'aluhu yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimis salat.